Mechi ya Ngao ya Jamii nusu fainali Tanga ambayo Simba alikuwa bingwa, ulidaka mechi na Young Africans.
Ndio.
Moja ya vitu ambavyo watu vilikuja kuja ilikuwa kuja kuwa mjadala mkubwa sana ni namna ambavyo ulishindwa kuzuia performance of course ya ile mechi.
Niliperform.
Nini kilitokea kwenye ile mechi, lakini pia ilikuwaje baada ya maneno kuwa mengi kiasi hicho?
Sijui kwa kweli, yani ile mechi mimi siwezi kuja kuisahau. Mechi siwezi kuja kusahau kwenye maisha yangu kwa sababu ni mechi ambayo mwalimu aliniamini, kwa sababu tangu tu pre-season alivyokuja mwalimu nilikuwa na kipa yake namba 1. Akanipa ile mechi. Sasa nilikuwa najua sasa naenda kucheza mechi na Yanga, sije kucheza mechi kubwa mimi kama ile, mechi na pressure, mechi muhimu. Si unajua tena Yanga mnavyocheza na Yanga tena nyie hamna tena fans wote wale, ni kwa sababu unapiga pressure, kwa sababu wale fans kanasema hii mechi mimi sitaki kukosea, inabidi nicheze vizuri, nicheze 100% ili nifanye vizuri, mwalimu aendelee kuniamini. Ehe. Kwa kisa kitu ambacho kilitokea uwanjani mpaka kesho siwezi kuelewa ni mimi au ni ile pressure ya mechi ni nini, kwa sababu kila nilichokuwa nafanya nakosea. Nilikuwa na pressure kubwa, yani mpaka nikitaka hata nikipiga pasi ile, kuna mpira nilimpa Max, sielewi nilimpaje ile mpira, kati ya akili yangu nilimpa mpira mimi nampa Sebo, lakini nikajikuta nimempasia Max alafu ndani ya box. Sasa nilishindwa kuelewa hii moment ilitokeaje. Kwa hiyo iliniumiza kichwani. Nilipofika ndani naenda kwenye bafuni naoga, nilikuwa naoga huku nalia. Nililia sana, baadaye ikaisha, nikarudi nilishindwa kulala kwa sababu walinipigia, kuna watu walinipigia simu wakaniambia bwana Hashimu Ibwe, aliniambia bwana usiingie mtandaoni, usimjibu mtu, usiandike chochote, usifanye chochote, kwa kawaida, wao wasikilize. Na kweli yani nilishambuliwa. Nilishambuliwa, kuna mtu anasema mimi kwa nini nilicheza mpira? Unaweza ukauchukia mpira ukasema mimi kwa nini nilicheza au kwa nini ile mechi nilidaka. Lakini kwenye maisha ya sisi wachezaji hivyo vitu sio kwamba mechi na Yanga, mbeleni inaweza ikatokea tena moment nyingine, yani kukosea ni kupo. Sio mimi, sio yani kila mchezaji anakosea. Sema katika position yetu ukikosea ndio umemaliza, yani ndio mpira upo golini. Kwa hiyo nilijikuta naumia sana, lakini nashukuru Mungu watu niliokuwa nao. Na mechi ilivyoisha, kipa alikuwa kipindi kile Ali na Idrisu. Idrisu aliongea na mimi muda wake, Ali naye alichukua muda wake, aliongea na mimi. Kesho yake asubuhi tena Dube aliniita, akaongea na mimi akaniambia ni hutaki kuanza kwa sababu hizo moment ndo unakuwa. Huwezi kukua bila kukutana na challenge kama hizo. Bahati mbaya umekutana na challenge ambayo ile mechi watu wengi sana wameiangalia. Yaani kwa hiyo watu wengi wamekuona. Kwa kila mtu ana chake cha kuongea, kwa sababu unajua Watanzania zile pale unajua mimi nilikosea mechi na Yanga, lakini nilishambuliwa sana mashabiki wa Simba. Nilishambuliwa sana mashabiki wa Simba.
Waleta utani pengine.
Nilitukanwa sana, utani.
Yaani waleta ule ushabiki kwamba wewe umewasaidia
Wakiamini kwamba labda mechi imeuzwa na nini na
Nilitukana, labda hivyo rahisi, yani nilitukana kwa sababu sasa kitu kinaniuma. Kwa hiyo yani nikawaga nina hasira, nikasema mimi siku nyingine nitakapokutana na mechi yani hizi kubwa, yani na nikawa nasema naomba Mungu yani aniweke katika kama vile nipo mazoezini, yani nifanye kama vile nipo kichwa kipo ama mazoezini. Lakini nashukuru nilirudi taratibu mchezoni, mwalimu akaja akanipa nafasi huyu. Kwa hiyo sasa hivi yani mimi naona kila kitu ni kawaida sasa, tofauti na zamani. Zamani kwa sababu nilipomaliza ile mechi na Yanga nikawa nikipewa hata mechi ndogo naona kama hii mechi nitafanya kama vile kama nitakosea, lakini ili yeye yani naona hii mechi nitakosea.
yani ilikujenga zaidi.
Lakini sasa hivi najua pressure hizi tena sina tena pressure, yani pressure tena ya vitu, kwa sababu nishacheza mechi kubwa nimeiona usiku, watu wamejaa, mechi muhimu, watu wameangalia kwenye TV maelfu. Kwa hiyo sina kigeni tena ambacho kinaweza kusababisha mimi tena nikawa na pressure. Hapana. Kwa hiyo naweza kucheza kwa kujiamini, naweza nikafanya kitu nikakosea nikajua ni kawaida fresh, kwa sababu nishakosea sana, nishakosea yani. Kwa hiyo sioni tena kitu kigeni tena kwenye mechi yani ambacho kinaweza kikanishangaza.
Ilifikia wakati ukatamani kwamba ikiwezekana hata mechi hizi za Simba na Yanga nisicheze kabisa.
Sio Simba na Yanga, yani kuwepo kwenye mpira, yani ile watu nilitamani tucheze mechi bila mashabiki, kwa sababu tulivyomaliza mechi na Yanga tulikuwa na acha mshindo tatu. Ile ile ya mshindo tatu ndio nakumbuka, lakini ya mshindo tatu tulikuja hapa tukacheza mechi na Tabora. Nakumbuka tumefanya warm up goal la huku, mashabiki wakawa wananizomea. Wanazomea sana, wanazomea. Sasa mwalimu mwenyewe yani akawa sasa kashindwa jinsi ya kunicontrol, akaniambiaje nenda dressing. Yani warm up tumefanya ile tata sasa, kwa sababu ashaona akili yangu jinsi ninavyozomewa, nishachanganyikiwa kwa sababu huyu mdogo hizi pressure hajazizoea. Akaniambia haya, wewe maliza nenda dressing, nikamwacha kipa namba 1 afanya warm up. Nilifika kule dressing nikakaa kama nimepigwa na butwa. Alikuja Lusajo akaniambia ndio ukubwa wa mwanangu, wale pale wanaokuzomea kesho watakushangilia. Nakumbuka ni walionizomea ni mashabiki wale wale wa Azam, wana kundi lao wanakaa, walinizomea. Lakini kesho kutwa Hao wao ndo saizi ndo mashabiki zangu wananifurahia, wengine wanasema bwana mechi fulani bora angedaka fulani au iwe hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, yani hivyo vitu tunakutana navyo na inabidi tuwe navyo na experience navyo ili maisha mengine yaendelee.
Bana, shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, poa.